Majina naitwa Nabii Mtume kutoka Meru. Mungu amenituma akaniambia niambie wa Kenya mwaka wa 2026 kutakuwa na vita kubwa sana. Bila vijana wanaenda wakiuliwa, kutakuwa kuanzia 2026 mpaka 2027 kutakuwa na vita kubwa sana. Kwa hivyo tunaambiwa watu viongozi kuanzia Ruto ni yeye kiongozi wa Kenya. Hao vijana wanakufa Gen Z wasikufe tena, sababu ile kuanzia 2026 kutakuwa na vita kubwa sana, sababu Mungu amekasirika na hiyo mauaji ya watoto wadogo. Na amesema kuanzia 26 mpaka 2027 kutakuwa na vita kubwa sana. Kwa hivyo tujue Kenya vile itakaa. Ruto, watu wako mukae chini na muongee na watu wako, sababu hii vita unajua vile inakuja, unajua na vile watoto wanauawa unajua. Kwa hivyo Ruto, Mungu amesema, na si ati Mungu anapembelezana. Amesema kutakuwa hivyo, na Mungu akisema ni yeye amenituma nitangaze kabla 2026 2027 ifike. Mungu amesema. Mungu akasema tufungue kikundi ambayo inaitwa Okolea Kenya Prayer. Hiyo ni kikundi ya maombi. Kila Kenya kwenye mtu atakuwa Kenya, the whole Kenya, ama counties, ama huku manjirani, tuwe na kikundi inaitwa Okolea Kenya. Tuokoe Kenya kwa maombi, sababu Mungu amesema tukimuomba kwa bidii na tusimame kwa haki na ukweli, na serikali isimame, hii vita yote Mungu ataisimamisha na Mungu atasikia maombi yetu. Kwa hivyo wapendwa, mukisikia hii kikundi ya Okolea Kenya Prayer, be serious, sababu Mungu ni yeye amesema tuombe. Tusipoomba wapendwa, kutakuwa kama wakati wa Nuhu, wengine walisikia, wengine walikataa, lakini baadaye ikawa na kilio kubwa sana.